Lady Jaydee na ex wake, mume wake wa zamani Gardiner G Habash, sio maadui tena kama ambavyo ilikuwa miaka kadhaa iliyopita baada ya kuwa wameachana. Baada ya kuachana waligeuka kuwa maadui wakubwa, lakini sasa hivi kadri siku zinavyokwenda kuna ulaini fulani unaonekana kati yao na inaonekana kabisa kwamba wameanza kurejesha urafiki wenye tija katika maisha ya kila mmoja. So kama ambavyo unafahamu ni kwamba Gardiner G Habash hivi karibuni alikuwa akisherehekea siku yake ya kuzaliwa. Sasa leo Lady Jaydee amemtumia salamu za birthday za kuchelewa, wanaziita belated birthday, kwa kuweka picha yake Gardiner na kuandika room 24, happy belated birthday Ndetaramo Fikirini Habash. Ameandika jina lake kabisa lile ambalo Gardiner analitumia, jina la kwenye vyeti bila shaka. Onyo, kuweni na adabu kwenye hii post, mkileta nyenye nyenye au matusi tu mnakula block. Matusi ziko tu block. Hashtag bingwa wa kujihami. Zingatia, anapokea zawadi kwa niaba ikiwemo miamala ya fedha taslim kwenye namba yangu ile ile pamoja na vifurushi, because I don't care. Hashtag past, hashtag new passport. Hizi hashtag zina maana kubwa kwamba hajali, lakini pia kwamba yaliyopita yashapita, yaliyopita si ndwele, anaganga yajayo, na kwamba ana passport mpya sasa hivi. Lakini kingine ni hii kuandika room 24. Sasa naanza kupata labda picha kidogo ya hii room 24 anamaanisha nini. Pengine anamaanisha kadri siku zinavyokuwa zinapungua, kwa sababu alianza kuanzia 29 huko, sasa hivi kadri siku inavyokwenda anasema room namba fulani. Sasa leo ni room 24, kesho bila shaka itakuwa room 23. Pengine hizo ni siku zinakuwa zina countdown hadi room namba 1, labda ndio siku atakayozindua hicho ambacho amekuwa kikitizi kwa muda mrefu. Lakini so far huu ujumbe umekuwa kubwa sana kuonesha kwamba Lady Jaydee na Gardiner G Habash sasa hivi sio maadui tena. Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.